Gongo kwa taarifa hiyo. Wawakilishi wa wadi sasa watakuwa huru katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo baada ya Rais William Ruto leo kutia saini miswada miwili kuwa sheria. Mswada wa County Public Finance Law mwaka 2023 na County Allocation Revenue Bill mwaka 2025. Mswada huu sasa utawaruhusu wawakilishi wadi kutekeleza miradi mbalimbali hasa kulingana na katiba. Rais William Ruto, ambaye alitia saini mswada huu katika ikulu ya Homa Bay, anasema kwamba hatua hii itahakikisha wawakilishi wadi wanapata uhuru wa kifedha. Rais ametia saini mswada huu baada ya kushuhudiwa kwa mvutano kati ya magavana na wawakilishi wa wadi, mchakato ambao umesababisha kusheheni kwa siasa katika serikali za kaunti. Rais amezungumza leo katika kongamano la ugatuzi ambalo linaendelea huko Homa Bay, akisema kwamba yuko tayari kupiga jeki ugatuzi.
I made. This is an engagement that I did with the county speakers and county assemblies, and it was a merited request and a merited ask that the same way we have independence of the legislature at the national level, we must also have independence of the legislature at the county level. I now ask the county assemblies to effectively undertake their responsibilities, effectively provide oversight, efficiently legislate for counties to perform their mandate, and also robustly represent the people who elected them. With this new mandate, with this new independence, the counties' assemblies now have no reason nor excuse not to do what they have been mandated by the Constitution effectively. Under the Division of Revenue Act 2025, we have allocated an unprecedented Kenya shillings 415 billion to counties, nearly 30 billion more than last year's allocation. The County Allocation of Revenue Act 2025 distributes this equitable share among the 47 counties in strict adherence to the revenue sharing formula set out in Article 217 of our Constitution.